Kitu ambacho tunapaswa kujifunza ni kuwa hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kukata tamaa. Unajua katika dunia hii watu wanapita katika mambo magumu sana. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja. Unajua challenges unazopitia ni kuwa zinaonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Hakuna mtu ambaye unaweza ukasema ni mtu ambaye ana uwezo, yani ana kitu ndani au anayo nguvu ndani, alafu akapita sehemu rahisi. Never. Siku zote watu ambao ni powerful, ambao wana kitu ndani yao ambacho ni kikubwa, siku zote lazima wapewe sehemu ngumu ya kupita. Hivyo nataka nikuambie kitu kimoja, jifunze kitu hichi. Unapokuwa we ni mtu mkubwa na kuna nguvu iko ndani yako, lazima upitishwe kwenye kitu kinachoitwa majaribu. Lazima upitishwe kwenye njia ambayo ni ngumu, ambayo sio rahisi kupitwa. Hayo tunasema ni vipimo. Huwezi ukawa mtu mkubwa kama haukupimwa. Mungu huwa anakusudi sana na mwanadamu yeyote ambaye amempangia kusudi lake. Lazima ampitishe katika sehemu ambayo itaonyesha watu kwa kuwa Mungu kweli kamchagua huyu mtu, kwa sababu magumu aliyoyapitia na kustahimili alikostahimili inastahili yeye awepo hapa. Kwa hiyo tujifunze kitu kimoja kuwa usiogope unapopita. Cha kwanza ni ujipe moyo. Kingine ni kuwa lazima ujifunze majaribu ni sehemu ya wewe, ni sehemu kama daraja ya kukuvukisha wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuo ndo maana kwenye Biblia wakazungumza kusema majaribu ni mtaji ambao unamwezesha yule mtu ambaye anatarajiwa kuenda kwenye hatua nyingine kuweza kuifikia. Usiogope mtu wa Mungu hata unapoteseka. Usiogope pale unapoona shida inakufikia na unashindwa kuihimili. Kikubwa ni kuwa jipe moyo na ujue tu iko siku haya mambo yatapita. Siku moja utayaona mambo mengine ni marahisi sana kwa sababu yao uliyoyapitia ni magumu kuliko haya ambayo sasa, yale ambayo zamani ulishapitia. Nataka nikufundishe tu kitu kimoja na tujifunze kitu kimoja. Majaribu ni sehemu ya maisha yako, na majaribu ni sehemu ambayo mwanadamu mwenye dream au mwanadamu mwenye ndoto amepangiwa kuyapita. Huwezi ukawa na ndoto na usipite sehemu ngumu. Huwezi ukawa na mafanikio na ukawa umepita tu sehemu rahisi rahisi. Forget about that. Lazima upite sehemu ngumu ambapo kila mtu atasema kweli inastahili yule mtu kufika katika eneo lile, kwa sababu vikwazo na majaribu aliyopitia hakuna mwanadamu mwingine anaweza kuyapitia. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Ni sehemu ya maisha yangu mimi kuzungumza na wewe na kufundisha kitu ambacho mimi ninakijua. Na kama na wewe una kitu unakijua, basi usiache, usiwe mchoyo. Wafundishe na wengine, kwa sababu sio kila mtu anajua katika ulimwengu huu.